Mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi?
Nafanya nini?
Mume wangu, mwezi mzima sasa hatujafanya chochote. Wewe unaona ni sawa kweli?
Yaani mimi nilijua unaniita hapa kuna kitu nazungumza chenye maana, chenye mantiki. Mwezi mzima ndio nini? Wakati unajua kabisa zile siku ambazo hatujakutana mimi na wewe, tumejikuta tayari mwezi wa Ramadhani umeingia. Unataka nifanye nini? Hujui kama tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Lakini mume wangu, ukumbuke mimi ni mkeo, na kwamba unakaa na mimi sio unakaa na hawara. Tumefunga ndoa sisi.
Hivi hivi unajisikia vizuri? Matendo yote yamekatazwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tuheshimiane. Sasa unataka tugusane mimi na wewe, tugusane eti wewe unataka unifungulishe? Unataka uniharibie swaumu? Mimi siko tayari kuharibu swaumu yangu kwa ajili ya mambo ya kijinga. Subiri Ramadhani iishe, nitakupa haki yako ya ndoa. Vipi?
Lakini mume wangu, dini imekataza hivyo kwa watu ambao hawajahalalika. Mke na mme baada ya iftari wanaruhusiwa kufanya chochote. Baada ya iftari mme lazima utimize majukumu yako kama mme. Baada ya iftari mwanamke pekee nitimize majukumu yangu kama mke. Dini imeturuhusu sisi baada ya iftari kufanya kila kitu.
Usio unanichomesha mke wangu.
Sasa nikuchomeshe ile.
Usio unataka kunifungulisha. Kama ni hivyo basi tuanze leo, yaani nikifuturu nifuturu. Nimekuelewa mke wangu. Nimekuelewa sana.
Kwa hiyo utanipa?
Ah, nakupa. Nakupa. Atende.